Itakuwa ni siku ya Bwana katika jina la Yesu. Hapo kwa nadhiri, nadhiri yako ya mbele itaiwekwa kwa Bwana, hata ije siku ile ya kuonana na Bwana, siku kuu ya Bwana. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka siku ya Bwana, siku ya Masihi.
Lako Bwana la upendo, wingu lako Bwana la tumaini, wingu lako Bwana la imani. Umeshukisha mawingu tofauti tofauti. Asante Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. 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 Unaweza ukakaa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona, niinue mkono wako juu. Kama unaniona, inua mkono wako juu. Kama haunioni, mguu wako weka chini. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Basi nikubalie siku hii, siku ambayo Bwana amesema tunene kuhusu siku yake, siku ya Bwana. Hiyo ndiyo mada kuu, na kitabu chetu ni katika Sefania 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Mungu akupe neema, akupe kibali unapozidi kupokea siku hii. Basi tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Weza kuokota Biblia yako ama utaangalia katika screen zetu, najua kwamba utabarikiwa. Tutasoma katika imani. Twende. Jikusanyeni na jikusanyeni, taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama ya ghadhabu, kabla haijawachilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawachilia siku ya hasira ya Bwana. Mstari wa mwisho, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Bwana abariki maandiko. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Leo hii iwapo ni tarehe 1 Disemba 24, ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema ambayo ya kipekee. Kuona siku ya kwanza ya mwezi, kuona siku kama hii, siku takatifu, siku ambayo Bwana amehitaji mimi na wewe tukutane. Nasema kwamba ubarikiwe, pata kuinuliwa na ukazidi kutenda mambo makuu. Maandiko yetu inaanza kusema kwamba kusanyeni, ikarudia mara ya pili, kusanyeni taifa lisilo na haya. Taifa lisilo na haya ni taifa ambalo linazungumziwa mchana huu, ni siku ambayo tunataka kutathmini tupate kuelewa ni mambo yepi ambayo Bwana anahitaji tukayajua. Jikusanyeni, jikusanyeni, taifa lisilo na hatia. Mstari mdogo wa mwisho ni lisilo na hatia. Wewe katika maisha yako umelumbana na mambo mengi, wewe katika pilika pilika zako za maisha, wewe umekutana na changamoto mingi. Sasa ningelipenda tuende pamoja kuzungumzia jambo hili kuhusu taifa lisilo na hatia. Basi katika Sefania tunapata kuelewa ni siku ambayo ya hukumu, siku ya hukumu, siku ambayo ya Bwana. Tunaona kuna maamri ambayo tunatanguliza nayo kwamba kabla haijafika, kabla haijawadia siku ya maamri, siku ya kuorodheshwa, Biblia imeanza kusema basi mimi na wewe taifa lisilokuwa na haya, lisilokuwa na haya, wewe na mimi, basi utajiweka katika hali ya kutokuwa na haya, ili ya kwamba tupate kukutanika, ili ya kwamba tupate.
Siku ya Bwana, siku ya hukumu. Maandiko haya yanagusa katika maisha ya mwanadamu. Tunaona kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba dunia, akaumba usiku na mchana. Tunaona katika shamba la Edeni, tunaona Mungu akileta mambo kadha wa kadha. Tunamuona alipoumba dunia akamweka mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Adamu pamoja na mke ambaye alikuwa anaitwa Eva, na tunagundua ya kwamba wakati walipokuwa pamoja katika roho ya ushirika, katika roho moja, ni watu ambao hawakukuwa na hatia, lakini siku yao ilipofika iliwadia. Mtu mmoja asema amina. Tulipo hapa sasa, tumekusanyika, tumekuja pamoja, na kuna mambo ambayo hayana haya katika maisha yetu tulivyo jinsi. Kuna mambo ambayo hayana haya, na kabla haijakuja siku ya Kiyama, lazima tukutane pamoja, tukutanike. Amos 3:3 inasema kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo makubaliano. Kwa hiyo mstari wa kwanza, lazima tukue na makubaliano, lazima tuafikiane, tusemezane, tubadilishane mawazo kabla haijazaa hiyo amri. Amri ambayo inazungumziwa ni amri ya hukumu. Mtu mmoja asema amina. Amri ambayo haijazaliwa ni amri ya hukumu. Sijui kwa nini tunakutanika, sijui kwa nini tukuja pamoja, taifa lisilokuwa na hatia. Sefania anazungumzia katika ulimwengu huu kwamba tujitayarishe, tuwe wepesi, tuje pamoja, mimi niacha yangu, wewe acha yako, ili ya kwamba tupate kuikimbilia siku hii kabla haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Katika pilika pilika zako kuna mambo ambayo huenda itazaliwa katika maisha yako. Kuna mambo ambayo huenda itazaliwa. Kuna magonjwa, kuna visirani, kuna laana, kuna miinuko katika jamii. Kabla haijafika siku ya amri, sharti tuje pamoja tupate kusemezana taifa lisilokuwa na haki. Mtu mmoja asema amina. Kabla haijafika siku ile, kama mabaki, kama makapi. Makapi ni masalio, mambo yaliyobaki. Na tunamuona Sefania anazungumza kabla haijapita siku ile kama ya makapi. Wewe na mimi kuna mahali tunatajwa katika kipengele hiki. Sijui kwa nini tunaitwa makapi, masalio. Sefania anazungumzia mambo haya katika roho ya undani, kabla haijapita siku ile kama makapi. Nataka uchukue picha kamili, taswira, uangalie kuna mvua imenyesha jana ama juzi. Angalia katika ardhi, katika mazingira ambayo unaishi ndani, utapata kuna mitaro zimesombwa na maji, hazipo. Nataka uchukue picha makapi, makapi. Nikaangalia nikaona kwamba wakati tunapokuwa na mafuriko, hata jana katika sehemu za Kisumu, mto Yala, sehemu inaitwa Makapi, kuna vitu zinabaki, kuna masalio, na masalio ni mambo ambayo inafaa tuzungumzie. Jambo lipi ambalo umesalia nalo katika maisha yako? Huenda kuna vurumai, huenda kuna shida imetendeka, lakini kuna masalio, kuna makapi. Kabla haijapita siku ile kama ya makapi. Sefania anatuandaa mapema Na tujue mambo yepi yanayotendeka kabla haijawachilia hasira kali ya Bwana. Kumbe Mungu anakasirika. Bwana Yesu atukuzwe. Kumbe Mungu anakasirika, na sijui ni kwa nini anakasirika. Rudi hapo juu, kabla hajakuja siku ya hasira ya Bwana. Yes. Chukua katika Biblia uone kwamba wakati Mungu alikasirika na wana wa Israeli nini ilitendeka. Wapendwa, Mungu anapokasirika na wewe mambo yanabadilika. Mungu anapoleta hasira yake juu ya maisha yako mambo hayawezi kuenenda vizuri. Kabla haijawachilia siku ya hasira ya Bwana, imerudia mara mbili. Kwa hivyo kuna mtu ambaye haelewi, kuna mtu ambaye hapati fahamu. Ndiposa Sefania ndiposa anaambiwa kwamba rudia mara ya pili kabla haijawachilia hasira ya Bwana. Sijui ni nani ambaye ako na masikio mazito hataki kusikia. Ndiposa Sefania anarudia kabla haijawadia hasira ya Bwana. Sijui ni nani ambaye ako na roho nzito, roho ya kichembechembe, roho ya kigeugeu, roho ya kuandamwa, roho ambayo Sefania anasema kabla haijawachilia siku ya Bwana. Pengine wewe ni mhubiri, pengine wewe ni mwimbaji, pengine wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, pengine wewe ni mtume, pengine wewe ni nabii. Basi kabla haijawachilia siku ya Bwana. Mtu mmoja asema mimi. Nataka uchukue picha hii. Kuna wakati Mungu alikupatia nafasi ujirekebishe katika maisha yako, na muda ukayoyoma, muda ukaisha, kabla haijawachilia siku ya Bwana. Uangalie nini ilifanyika na nini ilitendeka, na muda ambao umedumu katika hasira ya Bwana ni muda upi? Mtu mmoja asema mimi. Sefania anasema kwamba tusingoje siku hii ambayo siku ya Bwana inawadia. Mstari wa 3, mtafuteni Bwana. Mimi na wewe sharti tumtafute Bwana. Wengi wetu tunatafuta vitu mbalimbali, tunatafuta ukuu wa dunia, tunatafuta marembo ya dunia, tunatafuta taji makubwa, tunatafuta vyeo vikubwa, lakini katika maandiko, katika kitabu cha Injili katika Mathayo, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, ndiposa mengine yatazidishiwa. Katika Agano la Kale tunamuona Sulemani ambaye alitafuta hekima. Baada ya kutafuta hekima, basi Bwana akamzidishia neema. Mtu mmoja asema amina. Leo hii tumekuja hapa, tumekusanyika hapa, sijui tunamtafuta nani. Tumekuja kuona vile Reverend amevaa, tumekuja kuona jinsi askofu amevaa, tumekuja kuona jinsi mchungaji Profesa amevaa, tumekuja kuona jinsi kikundi cha sifa na ibada kimevaa, ama tumekuja kutafuta nini? Mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu. Hapo ndio kuna shida. Usiponyenyekea, usipovunjika, usipoweka moyo wako katika roho ya masikitiko, basi hasira ya Bwana itawaka juu yako. Mtu mmoja asema amina. Usiponyenyekea, hata nikuombee, hata niombee katika ndimi zote, hata nipake mafuta, hata nikufagie na kifagio, usiponyenyekea, hasira ya Bwana iko juu yako. Mtu mmoja asema amina. Hata ufunge uende kataloni siku 21, hata uende siku 14, hata ufanye nini, hata uambie mchungaji, naomba unisaidie kufunga, Ya Bwana iko juu yako. Wangapi tumeona umekutana na wangapi na uko na listi mrefu, unaanza moja, ukifika 10 unaacha, unafunga daftari yako, unasema tumeona wengi. Unaanza 11 unafika 20, unasema na huyu alikuwepo, kumbe hakunyenyekea. Mtu mmoja asema amina. Hasira ya Bwana itakuja juu yako usiponyenyekea. Na leo hii Sefania akiwa nabii tena katika maandiko anasema nyenyekea, anasema unyenyekee, anasema unyenyekee. Hata katika uimbaji wako unyenyekee, hata katika mahubiri mimi nahubiri hivi lazima ninyenyekee, hata katika kufagia kanisa hili lazima unyenyekee, hata katika uimbaji wote mahali hapa lazima unyenyekee, hata katika wakaribishaji ambao ni macha lazima unyenyekee, hata mashemasi, hata maaskofu, hata makasisi, hata wachungaji, hata mitume. Leo hii naomba tunyenyekee. Mwito wangu ni kwamba naomba tunyenyekee. Ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Huenda neno huenda haijasema ni lazima, huenda. Kwa hivyo kuna kaneema kadogo kako juu, huenda utafichwa katika siku ya Bwana ya hasira utakaponyenyekea. Huenda. Kwa hiyo mwito wetu ni kwamba katika Sefania anasema jambo kuu katika siku ya Bwana tunyenyekee. Kuna mambo mengine, nyenyekea. Hata ukifagia kanisa nyenyekea. Mmoja asema mimi. Hata ukishika kifagio ya kanisa nyenyekea. Hiyo ni afisi yako. Mtu mmoja asema mimi. Hata kuletea mchungaji akunywe maji pale kwa meza nyenyekea. Hiyo ni afisi yako. Mtu mmoja asema mimi. Mungu alisema niwaulize hivi, ni nani ambaye amenunulia baba askofu airtime ya 200? Inua mkono. Inua mkono juu. Kama ushawahi nunua airtime kwa baba askofu, hakukuuliza wewe ulinunua ukampatia. Inua mkono juu. Airtime. Hakuna. Sasa utapataje baraka? Baraka inatoka wapi usiponyenyekea kwa jambo kama hilo? Hapa hakuna kusema amen. Kunyenyekea, sababu anahitaji kupiga simu. Mtu mmoja asema mimi. Anahitaji kupiga. Usingoje akuulize ni kwa nini ati mama, usingoje hata kuombea ni wewe ung'ang'ane na sasa unaleta. Nyenyekea kwa mambo mengine. Kuvuna baraka inakuja kwa njia nyingi. Mtu mmoja asema mimi. Kwa hivyo tutakaponyenyekea tu, sioni jambo kubwa hapa, alafu tutende haki, tutende haki ambazo ni hukumu zake na amri zake. Basi siku ya Bwana ikikuja, basi sisi tutapokea ukombozi na uvuvio. Mtu mmoja asema mimi. Leo hii ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Disemba, naomba roho ya unyenyekevu iandamane pamoja naye. Wenye wamesema pande hii, nasema roho ya unyenyekevu iandamane, wala akasema amen.
Amen.
Pande hii hawajasema. Nasema roho ya unyenyekevu iandamane na upande ambao mchungaji nyumbani ameketi.
Amen.
Oh. Baba Askofu, roho ya unyenyekevu iandamane pamoja na familia yako. Biblia, roho ya unyenyekevu si kitu kingine, haina mambo ya taaluma, haina mambo ya kupiga hesabu 1 + 1. Ni kuvunjika tu na kunyenyekea. Mtu mmoja asema mimi. Hata walimu wa watoto popote walipo, tunaomba roho ya kunyenyekea ikuwe ndani mwao, ili ya kwamba wapate tajriba kubwa kwa ajili ya kufundisha watoto wetu. Mtu mmoja asema mimi. Kwa hiyo siku hii, siku ya Bwana, siku ya Bwana, umekuja ukitarajia. Mhubiri wetu wa kwanza ambaye ni kasisi wetu, Alitupatia maandiko mawili, na kama vile alisema kwamba kuja ukiwa unatarajia. Naomba usimame kwa miguu. Simama kwa miguu zako mbili. Naomba usimame kwa miguu zako mbili. Na jisalimishe mbele ya Bwana. Inua mikono zako juu. Inua mikono zako juu. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Sisi wote ni watenda dhambi. Sisi wote tumepungukiwa na neema. Weka mikono zako mbele za Bwana. Lako iwekwe kitabu, jina lako iwekwe kitabuni, jina lako iwekwe kitabu, wewe Yesu iwekwe kitabuni.
Jina langu liwekwe kitabuni,
Yes, jina lako
jina langu liwekwe kitabuni,
kitabu. Imba kama mama.
jina langu liwekwe kitabuni, jina langu liwekwe kitabuni.
Turudie sisi sote. Bali jina lako liwekwe kitabuni. Kumbe katika kitabu hiki kuna daftari ambazo hazina watu, kuna makaratasi ambayo haina watu. Lakini leo hii siku ya Bwana, siku ambayo tumesema siku ya hukumu, inapowadia, jina lako liwekwe kitabuni. In Jesus. Wacha Bwana akupe wingu la neema, akupatie wingu la kukubalika, akupe wingu ambalo katika maisha yako ni wingu ambalo